Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. Nimefurahi kuwaona tena viongozi wangu wote mlioko hapa, tukiongozwa na shehe wetu mkuu wa mkoa, viongozi wa kisiasa mlioko hapa wote tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, na pia waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa tukiongozwa na mstahiki meya wa jiji. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe kama ambavyo siku zote mmekuwa mkifanya, tukiongozwa na shehe wetu mkuu wa mkoa, muendelee kuliombea taifa hili, muendelee kutuombea viongozi ili tuendelee kuwaongoza vyema, na hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, muendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili ampe afya njema, aendelee kutuongoza vizuri, na maamuzi yale anayoyafanya basi yampendeze Mungu na sisi pia katika haya yote ambayo yeye anatamani Watanzania tupate maendeleo, tunatamani yale anayoyafanya basi yampendeze Mungu na sisi wanadamu pia. Kwa hiyo tuendelee kumwombea sana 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 namna anavyohangaika kwa ajili ya maendeleo yetu, ili sisi wote, umma wa Waislamu, umma wa Wakristo na wale ambao hawana dini, Watanzania wote tuendelee kukaa kwa amani. Na mimi husema siku zote, hakuna mtu anaweza kutoa kitu ambacho yeye hana. Na ndio maana hata ikiitwa sadaka kila mtu huwa anajishika huku. Mara chache sana jirani yako anaweza akakupa ili ukatoe. Lakini jirani yako akikupa ili wewe ukatoe, utasema ile sadaka ni wewe umetoa au ukatoa jirani yako? Atakuwa ametoa yule aliyekupa ili upeleke, kwa sababu yeye ndo aliyejiandaa kwa ajili ya sadaka, wewe hukujiandaa. Sasa tunapozungumza kuhusu amani ya taifa letu, lazima sisi wenyewe kama raia, kwa sababu tunaposema taifa ni mimi na wewe, hakuna mahali ambapo kuna jitu fulani ndio tunaliita taifa. Na kwa kuwa hatuwezi kutoa tusicho nacho, sisi wenyewe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa amani kati yetu, ili tunaposema taifa letu liwe na amani, basi tuwe na amani kati yetu na jirani yetu, tuwe na amani na watu wale tuliokaa nao huku mezani, tuwe na amani na wale watu tunaokutana nao kwenye bajaji, kwenye daladala, tunaopanda nao magari. Sisi ndio tuwe wa kusambaza ile amani. Takbir! Sasa kwa sababu nimesema sitazungumza kwa kirefu, naombea baraka kwa Mwenyezi Mungu, nami niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu, kwa sababu mmeendelea kuja kadri mnavyoalikwa. Na furaha jamani ya ibada ni watu. We adhana ipigwe alafu hamna mtu kaja, shehe, imamu, ukajikuta uko peke yako msikitini, hiyo itakuwa ibada hiyo?
Jamani, tumekutana hapa kwa ajili ya iftari na tunaamini kila mmoja anaendelea kupata iftari na wengine wanamaliza. Kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Spika, dada yetu Dr. Tulia Ackson kwa iftari hii ya jioni. Lakini jambo la pili, tuendelee kumwombea ili aendelee kutekeleza vyema majukumu yake ya kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua mna kiu ya kumsikiliza Mheshimiwa Spika. Sasa naomba nimkaribishe Bishop Oscar Okere aweze kusalimia kwa dakika 2 au 3. Najua zinamtosha sana huyu, sababu namfahamu ni mtaalamu wa kutunza muda kweli kweli. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Wassalamu alaikum. Futari hoye. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wangu wa mkoa aliyenikaribisha pamoja na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na shehe wangu wa mkoa ambaye ni rafiki yangu na makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa kwa tukio lililofanyika siku ya leo.
Kwa sisi Wakristo tunasema upendo wa kweli ni kumkunjulia muhitaji, au mfungo wa kweli ni kutoa moyo wako kwa ajili ya wengine. Na niseme hivi, na kushukuru sana Mheshimiwa Spika, umetuonyesha furaha na mimi kuwepo hapa. Mimi ni askofu upande wa Wakristo, lakini kwa upendo leo tumekula pamoja na mimi nimeshiba, natoka hapa nina raha zote, ila siku nyingine nitakuja nimevaa kibaragashea na kanzu, na leo wamenipa jina Ustazi Ongere. Kwa hiyo hiyo inapendeza sana. Mkuu wa mkoa, nakushukuru kwa moyo wako wa upendo, umekuwa ni mtu mwema sana. Kila ninapokwenda nawaambia watu mkoa wa Mbeya tumepata shehe, tumepata mchungaji na askofu ambaye anaitwa Juma Homera. Kwa hiyo anatuchunga vizuri na Mungu awabariki sana, na tutaendelea kushirikiana kila kunapoitwa leo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Shehe wetu wa mkoa, Mheshimiwa Meya, viongozi wote wa chama pamoja na serikali mliopo, hakika mimi sina maneno ya kuzungumza sana, bali nitoe shukurani zangu ya dhati kwako Mheshimiwa Spika kwa kutukutanisha ndugu zako wa wilaya ya Mbeya na maeneo mengine ambao ni Waislamu na wengine wasio Waislamu, lakini katika tukio la Waislamu kutekeleza miongoni mwa misingi ya imani yao, nayo ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Spika, umegusa maisha ya wananchi hawa kwa kugusa mioyo yao katika jambo hili muhimu sana kwenye imani. Mheshimiwa Spika, hakika kwa wema unaouonyesha Mwenyezi Mungu ndiyo atakaye kulipa. Sisi hatuwezi kukulipa.
Tunashuhudia miaka na miaka iftari ya Mheshimiwa Spika wetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani lazima inakuwepo. Hivyo ndugu zanguni, na hata hii iftari ya leo mimi nasema ni iftari maalum, ni iftari mahsusi kabisa kabisa, tofauti na iftari nyingine ambazo tumekula siku za nyuma. Umaalumu wake unakuja vipi au upekee wake unakuja vipi? Leo tunafuturu na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatujapata kufuturu na mheshimiwa wetu akiwa katika nafasi hiyo kabla. Kabla alikuwa naibu spika, lakini leo tunafuturu na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na labda ndio maana pia hata yale mandhari ya iftari ya leo tofauti na mandhari ya iftari za nyuma, ikiashiria tosha kwamba leo tunafuturu iftari ya Mheshimiwa Spika. Hivyo tunamwomba sana Mwenyezi Mungu amzidishie kiongozi wetu katika nafasi hiyo na aweze kumpandisha juu na juu zaidi, kwa sababu hali hiyo ni fahari kwetu sisi watu wa Mbeya.
Mheshimiwa Dr. Tulia amekuwa ni rafiki wa makundi yote, amekuwa si mbaguzi wa dini, si mbaguzi wa rangi, si mbaguzi wa makabila. Mheshimiwa Tulia amekuwa anafanya kazi na watu wa dini zote, na watu wa rika zote, na watu wa rangi zote. Mheshimiwa Tulia ni mtu wa watu, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia unyenyekevu, usikivu, na ndio maana leo hii anaifanya hii sherehe si mara moja. Watu walifikiri pengine ataifanya wakati wa mwanzo, pengine alikuwa anatafuta ubunge, lakini mpaka leo anaendelea na haya. Ndiyo ambayo inatakiwa katika unyenyekevu, kwa kuwanyenyekea wale ambao wamekuchagua. Mheshimiwa Tulia anajishusha, yuko na sisi wakati wote.
Leo ni siku kubwa, tumefurahi Waislamu, hususani mimi binafsi, kwa iftari hii iliyoandaliwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekula chakula kizuri, tumeweza kukutanika watu mbalimbali, wilaya zote za mkoa wa Mbeya
Kuja ni wengi zaidi na amejitolea kwa kiasi kikubwa. Kabla tunafuturu hapo kwa tabu, kwa maana tuko wengi zaidi, lakini Mwenyezi Mungu atujalie funga zetu kwanza, lakini pia amwezeshe aweze kujitolea zaidi kuliko hivyo sasa.
Tualika ana maneno ya kusema na sisi. Tunaye mkuu wa mkoa hapa mwenye mkoa wake ana ujumbe mahsusi kwa watu waliokuja kufuturu hapa. Tunaye mkuu wa wilaya ana ujumbe mahsusi. Tunaye mstahiki meya ana ujumbe mahsusi, lakini vile vile tunaye shehe wa mkoa ambaye ndio mwenye iftari hii mlioonyesha.
Jambo la kwanza, naitwa Bishop Oscar John Ongere, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania.
Sasa hapo kwenye buffet nasikia kelele tu. Kelele itakiwi hapo, inatakiwa tu sahani inafanya kazi.
Ninamshukuru Mungu kwa futari iliyoandaliwa na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na uzuri kwamba ni watiifu, ingekuwa ni watu wengine tayari nimeshachochoka. Naomba sasa
Hii inaonyesha ni kwamba anathamini mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni nguzo kubwa kwa Waislamu wote katika nchi hii na katika imani yao.
mtaanza kuwakaribisha wafuatao wakati tunakula na wakati wengine wanasubiri chakula kupewa. Vyakula viko vingi, lakini masikio pia yawe yanasikiliza ili tuokoe muda.
Na kwa sababu hiyo kufanya hivi ni kuonyesha upendo kama spika kwamba anathamini dini katika eneo lake na kazi na mchango wa madhehebu ya dini yanayofanya katika eneo lake.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tuchukue nafasi hii adhimu kwa ridhaa yako nikukaribishe.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Insha Allah, wakati mwingine basi tutakutana ili mambo yaweze kwenda kukaa sawa bini sawia.
Naomba viongozi waliotoka
Jamani, tafadhali tafadhali, hey, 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 she Stars yuko juu protocol Stars. Changamoto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki insha Allah.
Ambaye anaweza kututetea huko alipo. Mwenyezi Mungu ambariki.
Tumshukuru sana Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa neema na baraka ambayo ameishusha katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Ni watu wachache sana wanafanya vitu kama hivi, lakini kwa spika wetu imekuwa jambo heri na zuri zaidi. Kipekee tunaenda kumwombea heri, baraka tele, busara nyingi zaidi na hekima nyingi, na Mwenyezi Mungu amjalie. Swala hili linatuunganisha sisi wana Mbeya, linatuunganisha sisi Waislamu pamoja na dini zingine. Kama unavyojua Dr. Tulia ni Mkristo, lakini kwa moyo wake mzuri wa kila mwaka ameamua kufanya tukio hili kuweka katika mahusiano mazuri zaidi. Sisi jukumu letu kumwombea uzima, weledi, maarifa, ujuzi, heri na baraka tele, ili mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amjalie neema na baraka tele zaidi, na Waislamu wote duniani na Waislamu wote Tanzania tunamuombea neema na baraka tele spika wetu, aendelee kutuongoza vyema. Mwenyezi Mungu ambariki sana, takabali dua.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.